ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيوم وازدهاء. اللهم وأتت قومها بأفضل من حملت قبل العذراء صلى الله وتوالت وتوات في القيام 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 عند ذكر مولده الشريف. أئمة ذو رواية وروية، فطوبى ثم طوبى فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية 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 مرامه ومرماه. Aliyemsifu wamependelea, wamependelea mashekhe wamenena vyema, utapopafika mahala hapo simama, pauzawa wake, pauzawa wake Mtume alimu dunia anayemtukuza Mtume zati kwa haki. Mola Karima linukishevi, Mola Raufu kabuli kiacho kila kinukiacho uzuri na utukufu na watu wa karima.
محمد وعلى آل سيدنا.
Ziso na sababu, mtakalo hampati ila ni kujiadhibu. La ilaha kila ajaye kwa shari waijua ivunde yake dhamiri asiweze kusimama. Kila ajaye kwa shari waijua kwa siri, ivunde yake dhamiri asiweze kusimama. La ilaha. Walojaribu ni wengi, walotaka kuhusudu wakafanyana magege, wa chini kama wadudu. Walojaribu ni wengi, walotaka kuhusudu wakafanyana magege, wa chini kama wadudu.
Maiki itaenda kwa Sheikh Jafar na itaenda alafu baadaye Sheikh Haidar na yeye, na itaenda alafu baadaye Sheikh Haidar na yeye, inshallah, inshallah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Zangu Waislamu, baada ya kushukuru na kumtakia ziada rehma na amani kipenzi wa naye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad, pia ni mtume wetu Muhammad. Pia sina budi ya kushukuru Sheikh Asma, sina budi ya kushukuru Sheikh Asma, kijana wetu, shekhe wetu, kwa ajili ya kutoa shukurani. Mashekhe wa Ubungo, walimu wa shukurani, mashekhe wa Ubungo, walimu wa madrasa wote wa Ubungo na imamu wa Ubungo, wazazi wa madrasa zote za Ubungo wamenituma kuja kutoa shukurani za dhati kwako pamoja na jopo lako ambalo umeambatana nalo kuhudhuria katika hadharatu Nabii sallallahu alaihi wasallam katika Almadrasatu Rahman, ambao ni madrasa kubwa kabisa almaarufu Arrahmani Madrasa Ubungo. Kwa hiyo wanasema wanatoa shukurani na wanakuombeni kwamba kama itapatikana hadhara katika madrasa nyingine yoyote, kwa hiyo watakuleteeni barua, msisite kuja. Wametukubali, wamewakubalini sana, na kwa lolote lile lolote tuko pamoja naye. Pia vile mimi binafsi yangu nashukuru kwa Sheikh Asma pamoja na jopo, Sheikh Mkulanga pamoja na Sheikh wangu pale na mzee wangu kule Juma, mmenijengea heshima kubwa Ubungo. Watu walikuwa wananidharau kulingana na umri wangu au labda mwembamba uliokuwa nao, lakini kuja kwenu mashekhe wakubwa ambao walikuwa wanaona tu kwenye TV, kwenye vyombo vya habari, kufika kule, basi hiyo peke yake imenijengea heshima kubwa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kama mudiru wa Rahmati Madrasa Ubungo, na kuombeni dua Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu Sheikh Asma na jopo lako lote, na Mwenyezi Mungu akulipeni salama. Baada ya hayo mafupi, wastazi wa madrasa wamenituma wote wa Ubungo kwamba watapanga siku ama Ijumaa hii waje, watakuja kwako, lakini lengo walikuwa wanataka uwe mlezi wao, ndio lengo lao. Kwa hiyo hilo wamenituma kuja kutoa taarifa hiyo, na lile utakalowaeleza wewe basi wako tayari kulitii. Baada ya hayo machache, wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kupokea shukrani hizo, japo tulitarajia ugeni ule, walisema wiki iliyopita watakuja, tulijiandaa, lakini nikasema labda wiki hii watakuja. Basi tunawakaribisha, na wewe ni wetu, na Wewe ni wetu, ndio maana tukaja. Alhamdulillah. Kwa kweli nipongeze wasomaji wote, nampongeza Sheikh Omar Muhia, japo sikumsikia nilitoka, lakini mambo yake yanajulikana, maarufu hajulishwi. Lakini pia chuma cha Mkuranga, habari zake nzito. Wewe mwekee mashimo popote, yeye atapita tu, tena kama fleda. Habari yake kali sana. Lakini pia Samai aliisoma Sheikh Dhikri imenikumbusha mbali sana mambo ya Zaharau. Yaani nikisema imenikumbusha mbali, wallahi nilikuwa natarajia nitasikia mwingine atatia comment, sijui mnasemaje. Habari yake nzito. Kuna mzee mmoja hivi alikuwa akisoma Samai, shafariki. Mzee nani yule? Ha? Au ndo Badal? Badal. Nimesikia habari yake ile. Hatari. Hatari. Maneno mazuri kweli kweli. Hapo Sheikh Saidi anataka kuniambia mpe tena arudie, kama alivyosema hivi. Kama una download. Lakini hivi sasa ni wakati wa Sheikh Haidar pale pale alipo atupe japo maneno mawili, sijui tunafurahi au vipi. Lakini nikumbushe kisa kimoja tu. Sheikh Haidar, Sheikh Omar Muhia, kwa sababu jakuwepo wiki iliyopita, Sheikh Haidar alisema wakati anakuja huku alihuzunika kwa kusikia habari ya kuchekesha. Sasa akasema sijui ni story tu ndani ya daladala kwamba kuna kijana mmoja kamtia binti wa watu mimba na ni mwanafunzi. Sasa mashtaka yale yameenda mpaka mahakamani. Kijana yule akasema atajitetea mwenyewe kwa ushujaa mkubwa. Alipofika pale akamwambia mheshimiwa hakimu, sasa mimi huyu naambiwa nimemtia mimba, nitamtiaje mimba na wakati mimi ni kama yeye tu? Na yule na ndevu zake ana jinsia ya kike, kumbe ana bibi yake ni mchawi. Sasa hakimu akasema basi, jana akiwa anatamba mtaani kwamba ndo ashashishie jinsia yangu, lakini akakuta tu. Sasa iliendeleaje? Sheikh, karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia maandalizi ya siku zote, kwa sababu sio jambo la kawaida, kwa sababu tunautafuta mwaka sasa. Harakati kama hizi zimeweza kuanza mahali tofauti tofauti, lakini hazikusogea mbali, lakini hapa mpaka leo tumefika hapa tulipo. Basi Allah inshallah tudumishe kwa nia zetu njema. Lakini pia kiongozi wa eneo hili Sheikh Othman ongezee majaji na kutia taufiki kudumu na jambo hili, kwa sababu baadhi yetu ina kabisa kama daladala ilifika mahali ambapo mimi natakiwa nishuke. Sasa sijui kama kuna bibi mwingine naye gwiji. Tunapotoka majumbani mwetu na tunapokuja hapa, tujue hapa ni darasa. Kama ni darasa, kila mmoja wetu basi ajiandae kuchukua kile kinachopatikana darasani, isije tu ikaja ikaishia wewe mwenyewe, kwa sababu utakapohitaji kwa msaada wako, hata kama hukuombwa, wakati mwingine unautekeleza, labda utakuta watu wasiojiweza, labda utakuta watu wasiojiweza kujitolea kwa sababu ni tabia yako, watu wenye njaa, basi wakati mwingine unawiwa tu kulifanya hilo.
Unajisikia ni kwamba ubaya wa tabia yako utawazuru wengine tu, bali wakati mwingine itakuzuru hata wewe mwenyewe. Mfano mzuri ni huyu ndugu yetu ambaye kazurika na tabia yake yeye mwenyewe ya uongo. Unajua kuna watu wanajua uongo. Yaani akisema maneno mawili lazima matatu mazima ni ya uongo. Na uongo moja kati ya tabia ovu kabisa. Wa idha hadatha ya ovu kabisa. Wa idha hadatha kadhaba. Katika wale watu wasioaminiwa, mojawapo yeye ni uongo, tabia ovu kabisa. Sasa ndugu yetu imemzuru yeye. Bwana huyu yeye, watoto wakakusanyika nyumbani kwake, wanacheza. Sasa kwa sababu watoto ni watoto, hata mchezo ukiwa mzuri wao kuonyesha mchezo wao ni mzuri, wanapiga kelele. Wakikoseana pia wanapiga kelele. Sasa kwa sababu yeye alikuwa anataka apumzike, alale mchana ule, akaona namna ya kuwaondoa hawa ni waingizie jambo ambao wao wanalipenda, nalo si jingine bali swala zima la ubwabwa. Kawaambia hivi, hebu nendeni kwa kina Hamisi kule, leo kuna ubwabwa, akidhania kwamba wakiondoka yeye apate kulala. Sasa wale watoto kwa sababu ubwabwa wanauhitaji, na alifahamu wazi hawatochukua muda mrefu kurudi pale, kwa sababu ndio mahali pao pa kucheza, na walikatishiwa mchezo.
Tutoe taalimu kama zawadi kwa sisi watu wa BUSATU, lakini pia kwa watu waliokuwa mbali. Najua kinachosumbua katika maisha kwa lugha ya leo wanaita maokoto. Maokoto lazim, kifupi maisha mazuri. Na mara nyingi tunaambiwa mtu apate maisha mazuri afanye kazi kwa bidii. Ni kweli kuna watu wanafanya kazi sana kwa bidii, hakuna kitu ambacho hajafanya. Kazi za usiku amefanya, kazi za mchana amefanya, amekopa, ameazima, amepoteza, lakini kila anavyozidi kupiga hatua kwenda mbele, anapiga hatua 10 kurudi nyuma. Jambo hili mara kadhaa, we kama baba wa familia au kama mtu uliotoka kijijini kwenu ukasema ngojeni niende mjini niombewe, maisha ni komborela, butua uwaokoe wenzio, ukiwa unatarajiwa theeni unakuja kuchemsha. Hili limekuvunja moyo kwa kiasi kubwa sana, mpaka na imani uliokuwa nayo mara kadhaa unatamani bora hata ungekufa. Linakutia unyonge, linakutia unyonge. Lakini islamina alazima, Uislamu wetu haujaacha kitu kutuwekea wazi. Na hivi sasa nikisema kila mmoja hembu anyanyue mkono juu, yule ambaye anaona kabisa anataka kufanikiwa afu anashuka, amehangaika sana, kila siku kichwani ana mipango, anahesabu, karibia wote tunanyanyua mikono. Na kumpata mtu ambaye hana kazi tu wala hana mpango wa kazi ni vigumu kumpata. Kwa hiyo watu wanapambana. Ni kweli si kweli? Na hata wengine hawatomaliza ili BUSATU, kuna mipango akaikimbilie kidogo. Na mwingine pia pengine kaja kwa BUSATU, baada ya hapo atafute ushauri kidogo wa mambo yake. Sasa nakuambieni jambo kwa uaminifu kabisa, na wallahi wa billahi wa tallahi, nafikiri hili jambo pia na asilimia nyingi sana hili ndo limeniokoa mimi, kwa sababu nimezama katika dimbwi na tulizama wengi, lakini miongoni mwa waliookoka
Ni mimi. Mara nyingine hatuwezi kusimama sawasawa mpaka tuanguke, au mnasemaje? Matatizo ni kipimo cha akili. Watu wengi waliofanikiwa sana wamepitia changamoto, na usikasirikie changamoto wala usikate tamaa. Hata mtoto tamam, nitaelewa mbali zile dhana, au mmesoma wote alafu wewe hujapewa sauti na umesoma chuo kimoja na chuma cha shay'ain, ukisema kijicho na kwa hiyo hasad na kijicho ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya. Mwenyezi Mungu kashamkadiria mambo yake riziki, lakini vinafanya. Mwenyezi Mungu kashamkadiria mambo yake, riziki yake, mipango yake. Na kila mmoja, niseme tu nimalize, kila mmoja kaandikiwa kufanikiwa, kwa sababu Allah asema tumemkirimu mwanadamu tukampa usafiri wa bara na baharini, warazaknahum min at-tayyibat, na tukampa ale vizuri vizuri vya kila sampuli. Lakini pia sehemu nyingi akasema enyi waja wa Allah, kuleni kutokamana na, sema enyi waja wa Allah, kuleni kutokamana na vizuri, mtende na matendo mazuri. Allah al-insana fi ahsan taqwim, lakini laqad khalaqna al-insana fi kabad, unapopataka hapo, fi kabad, unapopataka hapo. Tembo anakula sana kuliko wewe bila mpango. Sasa ule mpango wako ule ukiupatia kwanza, sisi hatutafuti riziki, tunachukua tu, ila riziki zetu zimewekewa njia tofauti. Lala ukilala ndani, lala ukilala ndani haitokuja, lazima uifuate. Lakini unaifuataje? Kuna malaika anaitwa malaika. Huyu hapa ndo kismati chako. Nyota ni malaika huyu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi inasema qala sadiqu, kasema malaika wale wanakuandikia mambo manne ukija duniani, bikatbi rizqihi, kisha wema wako, kisha uovu. Jambo la riziki ni mukaddara, kila mmoja akaandikiwa. Na ile riziki na kuanzia leo mimi sili, na kuanzia leo mimi sili. Watu wakaambia utakula hata kwa makofi shehe. Sili. Kaporini akaenda kutakula hata kwa makofi shehe. Sili. Kaporini akaenda kutafuta mti mkubwa akapanda. Asema hapa sili. Asema hapa sili. Wakati anafika pale kwenye mti, ambia sasa hapa dawa yake tumtafute aloweka hiki chakula. Akamwambia wewe blaza shuka. Akamwambia wewe blaza shuka. Ambia sishuki. Nakwambia shuka. Ambia mimi. Ambia sishuki. Nakwambia shuka. Ambia mimi si. Kibao changu bu utakula uli sili ngumi. Kibao changu bu utakula uli sili ngumi mtaa namna hii bwana. Kuanzia sisi na leo hatuibi. Yule ndo dirauza tu inshallah. Hujaagana na mtu ukifika unauza zote. Alafu unajiambia gana na mtu ukifika unauza zote. Alafu unajiambia kama Mungu bwana, kama Mungu bwana. Na mkono wa biashara kwenda kumpa shehe mwingine. Wamesomeshwa na Muia, wanasema tumesoma kwa chuma cha Mkuranga. Hajatusomesha hata alifu. Tumesoma kwa chuma cha Mkuranga. Hajatusomesha hata alifu. Kimya. Tu sababu za kufirisika ukauza. Lakini si hivyo tu. Allah alikupa neema. Tizama unalia tu.
Acha bwana, hujafa hujaumbika. Tumeelewana ndugu zangu eh? Sasa hii kwa ulimwengu. Sasa hii inatoka kumuoa kama utamshika kichwa au kifua, kuna dua utaomba eh? Kichwa au kifua kuna dua utaomba eh? Allahumma inni as'aluka khair, Allahumma inni as'aluka khaira. Ya miji inazo shari zake, ya miji inazo shari zake. Sasa wewe kwa sababu hujui umevaa, sasa wewe kwa sababu hujui umevaa shari kupata, shari kupata kinakupata katika na kijicho au na hasad, kinakupata katika na kijicho au na hasad. Kila shari inaingia hapo, kila shari inaingia hapo. Wanasema ukipatwa na hasadi ya nyoyo, mtihani wa mwanzo unapatwa na mtihani wa kuchukiwa. Pale ukikaa chini wanakuita jina lako Asmani Michael, hata ile shehe washasahau. Unachukiwa mpaka na mama yako mzazi. Huu ndo mtihani mkubwa. Familia haikupendi, jamaa wakupendi, watu wakikuona pale pale, inshallah nitakusaidia, inshallah shika namba zangu, ukimpigia na kukatia, anisikilizi. Na sio yeye tu, watu wengi usaidiki wewe watu, na sio yeye tu, watu wengi usaidiki wewe watu. Unaumwa maradhi hayapati dawa, yale maradhi hayapati dawa, yale maradhi hayapati dawa. Na kuna watu wanastahili hiyo zanna, na kuna watu wanastahili hiyo zanna. Mke wako upo kwenye zana, uko nyumbani kwenu, ni rafiki yako umemkaribisha nyumbani, japo ni rafiki yako na japo ni rafiki, hadith wala haraj. Akisema kana yataawadh min ayunil ins wal jinn, Mtume alikuwa mwenyewe, mimi mwenyewe ni mstari wa mbele, najiosha sana mambo ya hasadi. Kwa mwingine atasema mashallah mdomoni, moyoni je? Kwa hiyo macho ndo yanaharibu, na si na ulimwengu wa leo wa TikTok, na ulimwengu wa leo wa TikTok, kila kitu chetu mitandao, sifa. Ngazi ya ndege unajipiga foto, hatuendagi wapi hapa na katikati yake hapa. Sasa ukiwa umepatwa na hasadi, nikuambieni, hasadi nikuambieni, yule malaika wako wa asili kama la, yule malaika wako wa asili kama la ahla la asdi, la ahla la asdika, basi itoshe. Haijatosha. Hali yako mzee, upo ebsha wale watu wa kidunia dunia. Watu wengi bwana wanakuja Islam mapasta, mseme hivyo hivyo dunia. Watu wengi bwana wanakuja Islam mapasta, mseme hivyo hivyo hivyo. Anakuja katika mambo ya kung fu. Ukilisoma somo hili ukiwa senpai, unafikia daraja la kutizama na hii sehemu za kaa natoa hutuba, sisi makatibu tunajua hata uwashu, lakini alidondoka salamu afu baadaye salamu afu baadaye akanyanyuka. Ya mulai sana, nishaenda Maka sana, nishachinja sana, lakini bwana sifanikiwi. Naambia mama, mbona utumbo umeoza, una kensa ya utumbo wewe. Ah, jamani tafadhalini. Akaenda Muhimbili kupima, wale wakashangaa, mbona siku zote hatujaona? Buni tu yuko mtu alosababisha haya myaone. Ananipigia simu niombee dua, nafanya operesheni na kensa ya utumbo, mpaka leo mzima yule mama. Hilo la kwanza. La pili, kaja binti mmoja wa Kiarabu tajiri sana, na muhifadhi jina lake, ana build change kule airport na posta huko. Alipokuja dada huyu, nilimtibiaga ishu ya mashetani akapona, akaenda kazake. Baadaye akapatwa na homa kali mpaka kunyanyuka hawezi. Kapelekwa pale mjini, nimeisahau hospitali, ana pesa, hospitali ya pesa, kapimwa kila kitu, wallahi hajaonekana maradhi. Basi mama yake akasema tumrudisheni kwa yule shekhe. Siku nyingi hapo alipokuja pale akaniambia, shekhe, tunahisi labda yale madudu yamerudi, make Na watu wengi wana kesi hizo, tumempima tumempima, hatujaona kitu. Basi na mimi nina vipimo vyangu, nikampima macho yale, nikasoma ile Ayatu Kursi, sijaona hata alama ya mashetani. Nikamwambia huyu mama hana majini, mama kashika kichwa. Sasa itakuwaje shekhe, mbona tunachanganikiwa? Na anaumwa kweli. Nikamwambia hebu niambie kumetokea nini anti? Akaambia sisi tulienda bichi na wenzangu, tulivyofika pale tukaoga. Sasa ile nimetoa nguo zangu, ndo rafiki yangu mmoja asema, shosti atakaye kuoa wewe mtoto unaita. Nikamwambia huyo ndo kakumaliza huyo. Huyo ndo kakumaliza huyo, na huyo ndo tiba yako. Nikamwambia huyo amepatwa na hasadi ya mdomo pamoja na jicho. Katizama umbile tu lile, katatizika. Wallahi nikachukua maji yale kumfanyia tiba ya hasadi ambayo nitaonesha hivi sasa. Nilivyomaliza pale nikamwambia ushamaliza tiba. Nikamuita dokta yuko pale karibu yangu, nikamwambia hebu mpime huyu malaria. Akamkuta ana wadudu 20. Yule binti aongea Kiingereza, akaongea Kiingereza kingi, hakuna, haiwezekani. Tumeenda kwa maprofessional hawajaona kitu. Mimi sina malaria. Nikamwambia malaria tu mamangu yameingia kwa njia ya hasad. Tumia dozi ya malaria, wewe nenda zenu, sitaki hata hela zako. Kapona. Kapona. Na kuna watu wengi wa sampuli hiyo. Kwa hiyo hata wewe umejifanyia tafiti, biashara zangu haziendi, shida ni nini? Umeenda mpaka kwa washauri wa uchumi, fanya hivi, unakuta biashara unaanza na mwenzio anapanda, wewe unabakia pale pale. Kumbe maskini upo kwa kifungo, na kifungo kinafunguka kiurahisi sana. Sasa utakumbuka siku fulani fulani aliniambia, bwana unatisha, bwana hivi, bwana hivi. Huyo ndo alikuhusudu. Sasa yule alokuhusudu, nilivyouliza historia yake baada ya kutoa somo, naye akaja kunaambia, na ni kizuri, mashallah mashallah, hichi kitoto hichi kila mwanamke. Umeona hasadi hivyo kwa ya hatari. Sasa kama mkeo anadai talaka, sasa kama mkeo anadai talaka, yule ndo hasidi, talaka, yule ndo hasidi. Bwana ndo una madrasa hii. Tokea hapo watoto wanakimbia. Bwana ndo una madrasa hii. Tokea hapo watoto wanakimbia, yule ndo amekuhusu. Sio hii. Tokea hapo watoto wanakimbia, yule ndo amekuhusu. Sio dawa zote za vitamini kuleta hamu ya chakula. Hai. Nikakumbuka nikamwambia we mama, za vitamini kuleta hamu ya chakula. Hai. Nikakumbuka nikamwambia we mama, we ndo umembudu mtoto. Sasa nataka anitengenezee maji. Yeye ndo ananitengenezea maji mimi nioge. Kwa hiyo unafanya hivi, anaingiza humo humo mguu mwingine, huu hajautoa, anakuja hivi. Anaosha hivi kwa mkono wa kushoto. Alafu anachukua huu mkono wa kushoto tena, anaosha, anapangusa goti la mguu wa kulia hivi mara moja tu. Kisha anachukua mkono wa kulia, anachukua maji, anapangusa goti la mguu wa kushoto hivi mara moja tu. Hapo hajamaliza, cha mwisho anachukua pindo la nguo yake kama hii kanzu hivi, anachukua pindo kwa ndani, anakunja hivi. Akishakunja hivi, anaroesha kwenye haya maji hivi tap. Akisharoesha hivyo, hapo ashamaliza tiba yote. Then anatoka hapo, hata yakidondoka chini, akitoka hapo hajatibika, isipokuwa haya maji sasa ndo tiba ya yule mtu ambaye shughuli zake zimefunga, mambo yake yameenda vibaya, mgonjwa ambaye anaumwa haponi, dawa zote tushamaliza, tushamkatia tamaa, sawa eh? Sasa haya maji ndio itakiwa yachukuliwe. Si unaona hajawekwa chini, yachukuliwe hivi hivi, yasiwekwe chini. Kama mtaenda kule chooni, kama kuna sinki, anaweka pale kwenye sinki mgonjwa kama hivi. Popote anaweza akanawa chooni, wapi, kwa sababu hayana dua yoyote. Alafu anatoa nguo zake yule mahsud alohusudiwa, alafu haya maji anayachukua anajimwagia kwa mkuu hasadi zote na mitihani yote. Yani huyu ndio kishakuwa mzima tayari. Halafu sasa maajabu yake ni kinga ya maisha, hasadi hahusudiwi tena pote. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, shekhe, haya maji haya
Naam.
usiyaweke chini, mpe mamangu ayaoge kabisa.
Mashallah.
Mpe mamangu ayaoge, pengine akapata umri wa ziada. Umeona eh?
Maiki, maiki, maiki.
Njia ya pili, sasa mtu nishamjua alonihusudu, nishamjua mtu alonihusudu, lakini nikimueleza Atanielewa tofauti, si mnafahamu hiyo? Sasa njia ya pili ni hii, nipeni hivyo vifaa vyangu.
Una utamu.
Njia ya pili ni hii. Umeona eh? Hii njia ya pili, njia ya pili ukishamjua, lakini hii sasa ni wanawachuoni wa sasa hivi ndio wametufanyia njia mbadala. Ukishamjua mtu ambaye amekufanyia uhasidi, lakini huwezi kumweleza mambo kama hayo, ni kwamba unamkaribisha nyumbani, bisha nyumbani. Ukimkaribisha nyumbani, shekhe, karibu bwana, mida mtu ujue ndo alokuhusudu. Karibu ndugu yangu nyumbani, kapate chakula. Sasa pale anapopata chakula, mfano hivi, angalia kwa mfano mjomba wangu hivi, umeona hivi, ananawa mikono, shekhe, nawa tu, nawa tu, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Umeona, kumbe wewe unataka apate vizuri. Unaweza ukamshawishi shawishi, mwambie pandisha huko shekhe, unajua mavumbi na sumu sumu mtaani humo. Umeona, kumbe wewe mjanja. Umeona namna kama hivi basi. Sasa alivyonawa hivi, basi haya maji hivi, wanachuoni wanasema unaenda unachanganya na maji mengine, unaenda kuoga. Hukupata viungo vyake vyote, lakini angalau nusu ya ile hasadi itaondoka. Wakasema njia nyingine, lakini njia nilokuonesheni ile ndio iliyotajwa. Njia nyingine wakasema mkaribishe tende, maana unaweza usimpate nyumbani. Karibu je, sasa vile anapokula tende zile, hizi mbegu hizi unaweka kwenye chombo, kila zile mbegu unaweka kwenye chombo, unaweka kwenye chombo, alafu kile chombo unaenda kuchanganya na maji yale mate yake unachanganya, alafu wewe unafanya nini? Unaenda kuyaoga. Wazee wa kale kama miaka 35 iliyopita ilikuwa kabisa wanajikinga. Akija mtu nyumbani, kaja mgeni kama hivi nyie mmekuja, basi yule mtu wakimnawisha mikono ile yale chakula, yale maji huwa hawayamwagi. Miaka 35 wazee wetu iliyopita, alafu wanayahifadhi. We ukiondoka, yale maji wanaogesha familia nzima. Wanasema hatujui mgeni wetu alipokuja hapa alishangaa nini. Pengine alipokuja akasema, bwana, hili jumba hili, haya mataa haya.
Yanatokea sana shekhe wangu.
Mmenielewa? Lakini ndio maana biashara zinakufa. Mtu anaondoka anaacha vitoto vinaumwa, anaondoka anakuachia zogo na mkeo. Yaani mgeni wenu kaja afu mnaanza kugombana. Bwana, ile TV sisi tuna viji TV sisi, TV si ndio ile. Acha bwana, yule mtu yuko pesa wake. Kakuona we hujamuona, lakini ushapigwa na kitu. Tiba yako ya kumshika sikio, we naye bwana utaniwi hivi. Kule kwetu inaota mbwembwe, ile mboga ya mbwembwe. Kishona nguo ni maua fulani yana miba miba ya mafuta yake, lakini sasa kinga humu hamna. Kuna mti unaitwa mti mkuu, tumechanganya na miti mengine, kwa hii inaondosha hasa. Amekuja kwa biashara yako, alipotoka uuzi mpaka usema au chuma ulete, au ile sehemu alokaa, ukisikia maji ya dawa hii hapa, futa futa hapa kidogo, inawezekana na bakiaga hapa.
Yote safi. Kwa nia nzuri.
Umenielewa? Sijui nani alisema hajapata. Tumepata faida hatujapata. Sasa hizi nazo zikiwa hazija
بسم الله الرحمن الرحيم. يا إنسان ما غرك بربك الكريم. ركبك بل تكذبون عليكم. صدق الله العظيم.
Hazina hasadi hizi kula.
Mimi namwambia huyo. Tena zile. Chukua. Mimi nilikuwa kwanza kula. Nimekuongeza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، خير الإنس والجان. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم. Ikhwani fillah, imezungumzwa mambo mingi hapa mazuri mazuri, imetolewa mafunzo mbalimbali na saada wetu na shuyukhi. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kheri wote, kheri wote, kheri wote, na ajalieni katika mizani. Mola subhanahu wa ta'ala anatutaka tuishi kiimani, mema na maovu. Mufassiruna katika kuifasiri hii aya wanasema alhasan iliyokusudiwa hapa ni yale maneno mazuri ambayo kwamba wanayotoa walinganiaji. Waman asdaqu qawlan mimman daa ila Allah. Kwa hivyo alhasan iliyokusudiwa hapa, mufassiruna wanasema ni kauli ile ambayo kwamba wanaotoa walinganiaji, mashekhe, duati wama ila dhalik. Haiwezi kulingana maneno mazuri haya yanayotolewa na shekhe na sayia.
Napambana,
Wakifasiri sayia, wakifasiri hii sayia wanasema sayia iliyokusudiwa hapa, maovu yaliyokusudiwa hapa ni maneno ya wale sufaha wapumbavu ambao kwamba wanaomtukana shekhi baada ya kutoa mafunzo, baada ya taaluma zote mtu anazitoa, badala ashukuriwe anatukanwa na kuchafuliwa.
napambana.
Sasa mufassirun wanasema asayya iliyokusudiwa hapa ni haya maneno ya sufaha. Na taban ni suala ambalo kwamba huwezi kuliepuka ukiwa shekhe, ukiwa daia, lazima utachafuliwa, lazima utatukanwa, lazima utaharibiwa na vitu kama hivyo. Na ukitaka kuwa shekhe, kuwa daia, pasi na kukutana na mambo haya, ni kana kwamba unampa Mwenyezi Mungu sharti kwamba ya Rabbi, mimi nataka kuwa mlinganiaji wako, lakini kwa sharti bwana, heshima yangu ibaki, watu wasinichafue, watu wasinitukane, watu sharti ambalo kwamba manabii wenyewe anbiya ambao kwamba ni watukufu wa viumbe hawakuweka sharti hilo kwa Mwenyezi Mungu. Mshairi mmoja anasema kabla ya kuja kwa manabii, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba viumbe wamemtukana. Mayahudi walisema kwamba yadullahi maghlula. Mwisho akasema maanaja Allahu warasulu ma'an, kusalimika na maneno ya binadamu. Je, mimi naweza kusalimika? Je, wewe unaweza kusalimika? Je, Sheikh Othman anaweza kusalimika? Bila shaka hatuwezi kusalimika. Sasa kama hatuwezi kusalimika, mwongozo wake ni upi?
Ndio Qur'ani inatuambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi, katika wizani wa af'al, katika sigha za mubalagha ni bora zaidi kuliko kumjibu kunyamaza. Fa in kallamtahu farajta anhu, ukimsemesha nao ukamtukana kama alivyokutukana, ukamchafua kama alivyokuchafua, utamfariji, yani ndio utakuwa unamfurahisha. Wa in khallaitahu, na ukimwacha kama ndani ya moto atakufa kwa kihoro. Hivi yule jamaa haya matusi yangu hajasikia? Hivi hii kazi kila siku unaifanya kumchafua haioni? Tuko vizuri sana. Na ndio hata baadhi ya watawala au baadhi ya wataalamu wa siasa wanasema katika utawala wako wakaanza kukuchafua na kukushambulia, wewe usiwalipize kwa namna ile. Vizuri sana. Kwa hivyo hii aya ukiangalia haya yote, haya ndio ufunge, usifunge, ufuate maamrisho, usifuate maamrisho, wewe tayari Muislamu. Maana kwamba Muislamu ameamrishwa amfanyie Muislamu mwenzake, tutafanya nini? Tutakufanyia. Lakini kusalimika lazima uwe muumini. Nani muumini? Antumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir. Lakini si hivyo tu, si kuamini haya tu. Al-imanu kama ilivyo katika Sahih Bukhari, na nimejikariri mara nyingi sana katika Sahih Bukhari, al-imanu qawlun wa amal. Al-imanu qawlun wa amal. Iman ni kauli, utamke hizi shahada na haya maneno, lakini uthibitishe kwa vitendo. Huyo ndo muumini. Maamrisho kama haya ambayo kwamba yanatolewa uyathibitishe kwa vitendo, yaani ile Uislamu mtu awe anauona katika vitendo vyako, hiyo ndio imani. Kwa maana nyingine ndio manake, yani kwa lugha nyingine ya kitaalamu ulama mantiq logic wanasema bainahuma umumun wa khususun mutlaqun. Baina alislami wal imani kuna nini? Alaka yake ni umumun wa khususun mutlaqun. Nini maana ya umumu wa khusus mutlaq? Umumu wa khusus mutlaq katika ilmu al-mantiq ni kuja maneno mawili, moja katika haya maneno mawili lina maana yake, lakini pia linabeba maana ile neno lingine, na lile neno lingine lina maana yake, lakini halibebi maana hii. Kwa maana ndio maana yake ulama ul aqida wakasema kullu mu'minin muslimun wa laisa kullu muslimi mu'minan. Wanasema kila muumini ni Muislamu, kwa sababu huwezi kufikia katika daraja ya iman, lazima kwanza upitie katika mlango ni walislam. Lakini sio kila Muislamu ni muumini, kwa sababu hiyo ni daraja nyingine ya juu zaidi. Tuko sana, kila Muislamu, kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni muumini. Bainahuma umumun wa khususun mutlaqun. Kwa maana ndio maana yake tukasema aya hii ambayo kwamba tumeisoma inatutaka tuishi kiimani. Nikimalizia na muda umekwisha, katika hii ahsan, athari ya kulipa ovu kwa jema, athari na faida za kuto kulipiza kinaelezwa katika tarikhi na asili yake imetoka katika vitabu vya Kichina. Wanasema ya kwamba kuna mwanamke mmoja alikuwa anaishi ndani ya nyumba, anaishi yeye kwa mume wake, lakini pia anaishi na mama mkwe wake. Lakini miamala yao, maamiliano yao hayakuwa mazuri sana, vurugu, fujo kila siku, kiasi ambacho kwamba yule mwanamke ilimpelekea kwenda kwa mganga. Kaenda akamweleza hali ambayo kwamba wanaishi yeye na mama yake mkwe, kaambia bwana, mimi ninachotaka nataka unipe sumu nikamuue. Angalia, nataka unipe sumu nikamuue. Mganga akamwambia hakuna neno, nitakupa sumu, lakini sitokupa sumu ya kuua mara moja, nitakupa sumu ya kuua kidogo kidogo, hata usije ukatuhumiwa kwamba umemuua mama mkwe wako. Lakini nitakupa sharti, baada ya kumpa tu hii sumu, lazima uhakikishe kwamba tabia zako zimebadilika, umfanyie ihsani, uwe unamnyenyekea, uwe unamtumikia, yani ubadilike kweli kweli, yani hala, ili usije ukatuhumiwa hata kwa mbali. Akamwambia hilo tu, hakuna neno. Akachukua ile sumu aliopewa, akaenda akampa mama mkwe wake.
Baada ya hapo akafata lakini maelekezo ambayo kwamba aliopewa na mganga, akawa anamfanyia ihsani, anamtumikia kadha kadha. Basi baada ya yale matendo kuyabadilisha na kuwa mazuri, baada ya siku kadhaa tu yule mama mkwe wake naye akabadilika, akawa anampenda, hakuna mtu anayempenda katika ile boma zaidi yake, akawa anamfanyia mazuri zaidi ya yale ambayo kwamba alikuwa anamfanyia. Sasa moyo wake ukarudi, sasa akarudi katika ubinadamu. Unajua binadamu mara nyingine kwa sababu ya maasi yako na uchafu unafikia katika daraja ya uhayawani. Sasa mwanzo yule alipoenda kwa mganga alikuwa katika daraja ya uhayawani, maana yake unyama. Qur'an imesema kuna watu kama wanyama, bali wao zaidi ya wanyama. Sasa akarudi katika ubinadamu. Aliporudi kwenye ubinadamu ikabidi arudi kwa mganga, akamwambia bwana, kule mambo yamekuwa ni mambo kweli kweli, yani tumekuwa marafiki hakuna. Kwa hivyo mimi sitaki kumuona yule mama mkwe wangu anakufa na ile sumu, naomba unipe dawa kwenda kuua ile sumu. Yule mganga akamwambia, sikukupa sumu, nilikupa dawa ya vitamini, nilikupa vitamini tu. Sumu ama dawa ya kuua ule uhasama uliokuwa baina yako wewe na mama mkwe wako ni zile tabia zako, baada ya kuzibadilisha tu, ile ndio ilikuwa dawa yake basi. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Ramadhani we.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani Sheikh nilimwangalia akanielewa nilipomwashiria kwamba na ametekeleza. Kwa hivyo basi, iliyopo ni kumshukuru Allah kwa kusoma Alam Nashrah tatu, kisha halafu tunafanya dua. Kama kuna mambo mengine yapo, kwa sababu tutaswali, tunakwenda hayo, alafu tunapeana ruksa, tunaondoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.